Wanasheria na wa kujitolea 35 ambao walitawanywa katika wilaya tano za mkoa wa Dar es Salaam wamefanikiwa kutoa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi zaidi ya 10,000 ambao walikuwa na migogoro mbalimbali ikiwemo ardhi, ndoa na mirathi, pamoja na kuzipatia ufumbuzi mahakamani kesi 701 zinazowahusu wananchi wasiokuwa na uelewa wa kisheria.
Akizungumza katika mkutano wa kutoa tathmini ya mwezi mmoja na nusu baada ya kuanza kazi ya kujitolea kwa wanasheria, ikiwa ni jitihada za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutokana na changamoto mbalimbali za kisheria kwa wananchi wasiokuwa na uwezo ama uelewa wa kisheria, kiongozi wa wanasheria hao Georgina Mduma amesema wananchi wengi wanashindwa kupata haki zao kutokana na uelewa mdogo wa kisheria. Amesema changamoto nyingine inawakabili ni uwezo wa kuwapata wanasheria na kuendesha kesi zao au mashauri ya madai yao kutokana na baadhi ya walalamikiwa kuwa na uwezo mkubwa wa kifedha.
Tuliyopata tumeweza kuhudumia kesi nyingi na kusuluhisha migogoro ambayo ilikuwa ikitokea baina ya wananchi. Mfano, tumeweza kusikiliza kesi za mirathi, ndoa, ajira pamoja na migogoro ya ardhi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na kuwapongeza wanasheria hao ametoa wito kwa wanasheria wengine kujitolea kusaidia kisheria jamii ili wapate haki zao.
Nitajisikia vibaya sana nikiona mwanasheria yuko upande wa pili wa kumsaidia mhalifu ili aendelee kuwa mhalifu badala ya kumsaidia mnyonge ili apate haki yake. Serikali yetu na rais wetu ametuhasa tumtangulize Mungu. Maana ya kumtanguliza Mungu lazima usimamie haki, maana ya kumtanguliza Mungu lazima uwe mzalendo, na maana ya kumtanguliza Mungu lazima uwabebe na uwapatie nafasi wale ambao hawakuwa na nafasi. Kwa mimi naomba tuendelee kuijenga, na kama ndani ya mwezi huu kuna watu 10,000, baada ya mwaka unaweza kushangaa idadi imekuwa kubwa au imepungua, kwa sababu watu wanazidi kupata fursa na nafasi ambayo hawakuweza kuipata. Kwa hiyo nawashukuru sana nyinyi kwa kazi mlioifanya, na imani baada ya hawa ndugu zetu kuondoka tutapata nafasi ya kuongea pia.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana.